Fresh. Yeah, fresh. Fresh. Tunaenda.
Ndio, tuanze.
Dr. Hassan, kwanza tumekuja kuwapokea Twiga Stars ambao wamefanikiwa kutwaa ubingwa kule katika michuano ya COSAFA na wamekuwa wamefanya hivyo kwa mara ya tatu, kwa maana level ya under 17 walichukua, lakini under 20 walichukua na leo ni senior team. Una nini cha kuzungumza nyinyi kama serikali, mnajisikiaje?
Cha kwanza ni furaha kwa taifa, kwa sababu hii ni timu ya taifa, ni timu ya Watanzania na ni timu ya kila mwananchi wa Tanzania. Kwa hiyo ni furaha kwamba wamepigania taifa, wamekwenda kutangaza nchi. Sasa hivi Tanzania imesikika zaidi na zaidi huko kusini mwa Afrika na duniani. Lakini kwa ujumla serikali inaendelea kutimiza wajibu wake kuwekeza na kuhakikisha michezo inaendelea kuimarika, kushamirika na wachezaji wetu kwenye michezo mbalimbali waendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo si jukumu letu kwa kweli, wadau watimize wajibu wao, lakini sisi jukumu letu ni kusaidia hapa na pale. Ndio.
Ndio target yenu sasa kama serikali, manake timu hii tunaona ina jukumu zito kuelekea katika michuano ya kufuzu kwa kombe la dunia wa kina mama.
Ya, tuna timu yetu pia ya under 20 inaendelea Tanzanite na hawa. Kwa hiyo mashindano ya Afrika Kusini yameonyesha pia kwamba kina mama kwenye michezo wana jambo la kuifanyia nchi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima kama serikali tuendelee kuwaunga mkono, lakini serikali ni mdau mmojawapo, wadau wengine nao waendelee kuunga mkono. Na hata baada ya huu ushindi, kabla ya kwenda Afrika Kusini tulikutana nao na serikali ilitoa mchango wake, lakini hata kesho tumewaita na tutakuwa nao na chakula maalum cha jioni.
Lakini kiongozi, kwa miaka kadhaa sasa soka la wanawake limekuwa likipokea maendeleo makubwa.
Ndio.
Unapata taswira gani mara baada ya kupokea habari hizi za ushindi, lakini unaona wapi soka la wanawake la Tanzania?